Huyu ana mdomo huyu. Anampenda Dangote sana huyu, tukimrudisha huyu atuletea shida. Nchi hii inahitaji watu wazungumze wazi matatizo ya wananchi wao wazi wazi. Tunaficha ficha nini sasa? Yaani nchi, wananchi wana shida, wana matatizo, wana shida zao. Unaficha ficha nini sasa? Tunawazaa watoto ili iweje? Kwamba wao waendelee kuwa watumwa, alafu watoto wa baadhi ya watu waendelee kuwa viongozi. Kwamba nchi yetu sasa ina matabaka, huku watumwa mtaendelea kuwa watumwa nyie, sisi watoto wetu wataendelea kuwa viongozi. Hiyo inatoka wapi? Yaani kama watu wanashindwa kusikiliza ushauri, kwa sababu mimi naamini kwenye majimbo kule kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko. Bro, ngoja nikwambie, kuna watu wametoa rushwa sana. Yaani sielewi ni kwa nini kuna mtu ametoa rushwa na ushahidi upo, huyo huyo mtu anarudishwa tena. Yaani wanakuambia huyu Devi katoa rushwa, ushahidi huo hapa. Kwa sababu wewe uko kwenye labda kwenye vikao vya juu kule, maana unatoa rushwa kwa mtu, huyo huyo mtu unamrudisha tena. Ni kitu cha ajabu sana. Kwa sababu rushwa ndio inasababisha umaskini sana katika nchi yetu. Tukientertain rushwa, watu maskini hawatapata chochote. Ndio maana unakuta nchi kama China, mtoa rushwa na mla rushwa wananyongwa tu kwa faida ya wananchi. Ukichezea rasilimali za taifa wananyongwa wazi wazi kwa maslahi ya nchi. Sasa nani atawasemea hawa maskini? Nani atawatetea hawa wajane wasio na ume zao, maskini hawa wazee? Nani atawasemea? Nani atawapelekea huduma kule? Nani atasimama kwa ajili yao? Mwibara ilivyogawanywa kuwa jimbo ina miaka karibu sasa tunakwenda 40 sasa. Wabunge ni hao watatu. Lilianza na upinzani, then wakaja tu CCM miaka yote. Halafu unakuta, halafu nchi hii sisi tumerogwa. Yaani mtu anapewa mkate, anapewa shilingi 10,000, anaenda kumchagua mtu hovyo kabisa kwa sababu ya shilingi 10,000 tu. Yaani huyo mtu kichwa chake ni cha hovyo, anawaza yeye na familia yake. Unamchagua mtu hata mtoto wake umjui, mkewe umjui, familia yake uijui, anapoishi upajui, alafu unaenda kumpa ubunge. Anakaa Dar es Salaam na Dodoma, huko jimboni anapotea, ikifika miaka 5 tena anarudi. Anakupa kanga, anakupa sabuni, anakupa 50,000, nichague tena, unamchagua. Ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo nchi yetu hii pia sisi wenyewe raia tuna matatizo. Na nadhani haya matatizo labda tulipewa kwenye vyakula. Kwa nini akili zetu zinafanana? Yaani Mtanzania anapata shida anakuambia ni Mungu, tumwachie Mungu. Mungu huyo ndo alisema kwamba baadhi wawe na pesa wengine wasio na. Kwenye kitabu cha dini imeandikwa wapi? Kwamba maskini wabaki maskini, tajiri wabaki tajiri. Tumwachie Mungu tu. Yaani mtu anaamka asubuhi, tangu asubuhi mpaka jioni ajara. Tumwachie Mungu. Mungu ndo anapenda hivyo. Yaani Mungu anataka kuwe na matabaka kwenye mambo ya uchumi. Kwa hiyo mimi bwana nakubaliana na matokeo, lakini maoni yangu pia ndiyo hayo, kwa sababu kama chama Lazima pe wananchi kipaumbele cha kwanza, hasa kwenye mambo ya uteuzi. Wananchi wenyewe ndio wateue wanayemtaka wao, sio wewe huko Dodoma unasema chagua huyo. Hayo ni maoni yangu. Utaratibu mzuri ingekuwa ni kwamba wangepelekwa wagombea wote kule, wananchi wakatuchagua wao, alafu wakachukua nafasi labda 10 za kwanza au 5 za kwanza zikaja kwenye vikao vya maamuzi ndio wakarudisha. Lakini kwa sababu vikao vinakuwa na taarifa nyingi, huyu Dangote hatujamrudisha kwa sababu 1 2 3. Umeelewa? Hatujamrudisha Devi kwa sababu ya 1 2 3. Sasa mimi unajua ukweli, nilikuwa na ndoto kwa kweli kubwa sana ya kuwasaidia wananchi wa jimbo langu kweli kabisa. Mimi unajua mimi watu hawanijui, hasa mle mitandaoni walio wengi utakuta na kutukana hanijui. Kisa nilikuwa kwenye serikali fulani niko juu, sasa niko down. Wengine hawanijui, totally hawanijui. Mimi nina msimamo kwenye mambo ya msingi, hasa uwezi na sadi. Mimi sio rafiki yao kabisa. Lakini mtu ukikuta mtu anasema eti watakudhalilisha, wanidhalilishe tu. Kwani kuna nini? Mwalimu Nyerere alianzisha hii nchi, leo yupo? Kwa hiyo ukikuta mwanaume anakuambia watakuua, watakudhalilisha, waue tu. Mimi sina shida.
Ambao hamjateuliwa mna nafasi nyingine pia kwa kutimiza ndoto na kuwasaidia wananchi nje ya Chama cha Mapinduzi,
Mimi sasa hivi siwezi kuzungumza lolote bana. Mimi bado naipenda CCM, lakini napenda watu wa CCM wakosoane. Wakosoane kwa uwazi, waambiane ukweli. Lakini mimi hii swala la kusema eti mtu na mkewe wote wanakuwa wabunge,
au mtu na mtoto wake.
yaani mimi hiyo kitu sijaielewa. Ni CCM peke yake nadhani. Labda na Uganda. Inaweza ikawa Tanzania na Uganda tu. Kwamba mme ni mbunge na mke ni mbunge na mtoto naye anakuja kuwa mbunge. Halafu wale wanajichumia wao tu, hawahangaiki na wananchi. Ni wao tu kwenye, kwa sababu wanaweza wakawaita wananchi hapo, njooni mle ubwabwa, wananchi wakaenda pale, na hasa vijijini ambako wengi hawajielewi. Akisha karibisha ubwabwa hapo na nyama ile supu nini, na wao wako bungeni watatu, anawakaribisha wananchi wa jirani zake pale wote, karibu familia kaya labda 10 au 20, hawajui wanakula nini asubuhi na kesho wanaamkaje. Wakishakula ule ubwabwa wanashiba, wanasahau kila kitu. Ndio maana nasema Watanzania, Mungu atusaidie. Lakini kuna watu maskini nchi hii, kuna watu maskini sana, hasa jimbo letu la wilaya yetu ya Bunda. Mimi nazungumzia jimbo langu la Mwibara. Wilaya Bunda ni maskini kweli kweli. Nazungumzia jimbo langu zaidi la Mwibara, ndio maskini huko mkubwa kule. Lakini ukizungumzia mkoa wa Mara generally ni mkoa maskini kabisa. Yaani nimekuambia tuna Serengeti, hatuna uwanja wa ndege wa maana,